Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Moscow iko wazi kwa ushirikiano sawa wa kiulinzi na mataifa yote yanayotaka kulinda maslahi yao, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwenye hotuba ya video kwa washiriki katika kongamano la jeshi 2023. Putin alisema Urusi iko tayari kuzidisha ushirikiano sawa wa kiteknolojia na ushirikiano wa kiulinzi na nchi zingine, ambayo ni pamoja na wale wote wanaotaka kulinda maslahi yao ya kitaifa na njia yao huru ya maendeleo, na wanaamini kuwa ni muhimu kufanya juhudi za pamoja ili kujenga mfumo wa usawa na usalama usiogawanyika ambao ungelinda kila nchi kwa uhakika. Kiongozi wa Urusi alisisitiza kwamba kongamano hilo limepata kutambuliwa kama moja ya maonyesho makubwa zaidi ya vifaa vya kijeshi vya hali ya juu na kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya uhusiano wa pande nyingi wa Urusi na nchi zingine. Putin alionyesha imani kuwa wajumbe wa kigeni wanaoshiriki katika kongamano la jeshi 2023 watakuwa na programu ya kupendeza na yenye shughuli nyingi. Alisisitiza kuwa makampuni 1500 ya Kirusi yamewasilisha zaidi ya bidhaa 28,500 za kijeshi na mbili katika hifadhi ya Patriot nje ya Moscow. Rais wa Urusi pia alibaini kuwa mpango wa biashara wa kongamano hilo ambao utajumuisha matukio 250 ulijitolea kwa njia za kubadilisha tasnia ya ulinzi na kukuza teknolojia za kijasusi za bandia. Kwingineko, Urusi inapendekeza kuendeleza ushirikiano wa kijeshi na nchi nyingine ikiwa ni pamoja na mazoezi ya kijeshi ya pamoja. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kwenye salamu zake kwa washiriki kwenye kongamano la jeshi 2023. Anasema tunapendekeza kuendeleza ushirikiano katika nyanja mbalimbali ikiwa ni pamoja na mafunzo ya wafanyakazi katika mafunzo ya askari wa kigeni na kuinua ujuzi wao katika kufanya kamandi ya pamoja na wafanyakazi na mazoezi mengine. Tunatarajia kwamba kama hapo awali mikataba muhimu na mikataba ya nje ya nchi itatiwa saini kando ya kongamano. Alionyesha uhakika kwamba kongamano hilo litawezesha kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na kiufundi kwa manufaa ya usalama na utulivu katika ulimwengu unaoibukia wa nchi nyingi. Wakati hayo ya Putin yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kuambie kikosi kazi kuhusu masuala ya operesheni maalum ya kijeshi kimetoa ripoti ya sita kwa rais wa Urusi kujumlisha matokeo ya miezi sita ya kwanza ya 2023. Andrei Turchak, mkuu wa kundi hilo, anasema Jumatatu. Aliandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Anasema katika ripoti yake ya sita kwa rais wa Urusi, kikundi kazi cha operesheni maalum ya kijeshi kinajumlisha matokeo ya miezi sita ya kwanza ya mwaka huu. Takriban madai 28,000 kutoka kwa washiriki kwenye operesheni maalum ya kijeshi na wanafamilia wao yalizingatiwa. Masuala mengi kuanzia kurejea nyumbani kwa wale waliohamasishwa kimakosa hadi utoaji wa vifaa, posho na kupewa mahitaji mengine yalitatuliwa. Kulingana na Turchak, kikundi hicho kilikuwa na mipango kadhaa ya hali ya juu na nyingi zimekuwa sheria za shirikisho pamoja na kutambua wanamgambo Donbas kama maveterani wa operesheni za mapigano, huduma za bure za kisheria kwa washiriki katika operesheni maalum ya kijeshi na hatua zingine za msaada. Pia alibainisha kuwa kikundi cha kazi kinaendelea kufanya kazi katika mipango mingine kadhaa ili kuhakikisha ulinzi wa kijamii wa washiriki kwenye operesheni maalum ya kijeshi na familia zao. Kwingineko, naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia Mikhail Galuzin amekutana na Miroslav Jenca, msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa Ulaya, Asia Kati na Amerika, akisisitiza umuhimu wa kukomesha usambazaji wa silaha za magharibi kwa Kiev na pia kutoa wito kwa uongozi wa Umoja wa Mataifa kuzingatia kikamilifu kanuni za kutopendelea, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imesema kwenye tovuti yake. Mikhail Galuzin alimweleza Miroslav Jenca mbinu za kanuni za Urusi za kutatua mgogoro ndani na karibu na Ukraine. Wizara ya Mambo ya Nje ilisema pia alisisitiza haja ya kusimamisha usambazaji wa silaha za magharibi kwa Kiev ili kurasimisha hali ya Ukraine isiyofungamana na upande wowote na isiyo na kijeshi na kuikana kabisa. Mwanadiplomasia huyo kwa mara nyingine aliutaka uongozi wa Umoja wa Mataifa kuzingatia kikamilifu kanuni za kutopendelea na usawa zilizowekwa kwenye kifungu cha 100 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa. Taarifa hiyo iliendelea kusema pande hizo pia zilijadili hali ya Asia Kati kupitia lenzi ya vitisho vinavyotoka kwenye eneo la Afghanistan. Ahadi ya pamoja ilionyeshwa kuendeleza ushirikiano wenye tija kati ya Urusi, Umoja wa Mataifa na mataifa ya Asia ya Kati kwa maslahi ya kukabiliana vyema na changamoto zinazohusika na kuimarisha uhusiano wa ujirani mwema kati ya nchi za Asia Kati, wizara hiyo iliongeza. Kwingineko, wanajeshi wa Urusi kutoka kikosi cha pili cha jeshi wamewakamata askari sita wa Kiukraine karibu na Belogorovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk, chanzo kutoka kikundi cha ushirikiano wa kiraia na kijeshi kimesema.
Wanasema vijana wetu wamewachukua wapiganaji 6 kutoka kwenye kikosi cha 81 cha jeshi la wanahewa la Ukraine kwenye eneo la Belgorovka, chanzo hicho kilisema. Kwenye video iliyotolewa na waandishi wa habari, mmoja wa mateka anasema kuwa kikosi chake kilitumwa kuvamia ngome. Baadhi ya wapiganaji waliangamizwa kwa mizinga na wengine walijisalimisha kwa vikosi vya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, uamuzi wa mamlaka ya Moldova kupunguza idadi ya wanadiplomasia wa Urusi nchini humo utakuwa na madhara kwa uhusiano kati ya Moscow na Chisinau, wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema. Ilisema kwamba wafanyakazi wa misheni ya kidiplomasia ya Urusi huko Moldova na familia zao walirudi Moscow mnamo Agosti 14, wakilazimika kuondoka kwenye jamhuri kwa sababu ya hatua zisizo za kirafiki za mamlaka ya Moldova. Taarifa hiyo inasema hatua hii isiyo ya kirafiki ya Chisinau rasmi bila shaka itakuwa na madhara kwa mahusiano ya Kirusi na Moldova, lakini kwanza itaathiri wakazi wa nchi zote mbili ambao fursa zao za kupokea msaada wa kibalozi kwa wakati pamoja na kudumisha mahusiano ya biashara na kitamaduni itakuwa kwa kiasi kikubwa itapunguzwa. Taarifa hiyo ikaendelea kusema kwamba kufanya kazi kwa uwezo mdogo, wafanyakazi wa ubalozi wa Urusi hawataweza kwa sababu za kusudi kuhakikisha kiwango sahihi na wakati wa huduma za kibalozi. Pia shughuli za misheni ya biashara na kituo cha sayansi cha utamaduni cha Urusi huko Chisinau italazimika kuwa na kikomo. Kufukuzwa kwa wanadiplomasia wa Urusi kulitanguliwa na machapisho katika vyombo vya habari ya kijamii vya Moldova ambavyo viliibua wasiwasi kuhusu idadi ya antena za satellite kwenye jengo la ubalozi na kuwashutumu wanadiplomasia wa Urusi kwa ujasusi. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amekuwa akizungumza katika maonyesho ya kijeshi ya 2023, tukio lililofanyika kwenye mkoa wa Moscow iliyoandaliwa ili kuonyesha mifumo ya silaha ya Urusi. Anasema kulingana na shirika la habari la Reuters kwamba katika hali halisi silaha zetu zinaonyesha kuwa ni za kutegemewa na zina ufanisi. Aliongeza kuwa silaha za magharibi zilizotumiwa sana zimejionyesha kuwa mbali na ukamilifu wakati wa mapigano nchini Ukraine. Sekta ya kutengeneza silaha ya Urusi sio tu ilibadilika kwa haraka kufanya kazi chini ya shinikizo kali la vikwazo, lakini pia nguvu zake zilikuwa mara nyingi zaidi katika baadhi ya maeneo. Akiongea awali kwenye hotuba iliyorekodiwa, kumbuka, rais wa Urusi Vladimir Putin alisema Urusi iko tayari kushirikiana na nchi zingine kwenye teknolojia ya kijeshi na kila mtu anayetetea maslahi yake ya kitaifa na wale wanaofikiria ni muhimu kimsingi kuunda mfumo ambao utalinda kila nchi. Kwingineko ni kwamba Poland inawazuia raia wawili wa Urusi ambao wanatuhumiwa kusambaza nyenzo za propaganda kutoka kwa kundi la Wagner huko Kharkov na Warsaw. Waziri wa mambo ya ndani Mariusz Kaminski anasema wote wawili wameshtakiwa kwa kufanya ujasusi. Kaminski alisema kwenye mtandao wa kijamii wa X ambao kwa sasa ni Twitter, bila kutoa maelezo kuhusu nyenzo zilizopatikana na kuchukuliwa kutoka kwao. Baada ya wapiganaji wa kundi la Wagner kupelekwa Belarus, mamlaka ya Poland iliamua kuweka jumla ya askari 10,000 kwenye mpaka wake na Belarus. Katika mkutano na Vladimir Putin mnamo Julai 23, rais wa Belarus Alexander Lukashenko alisema kwamba mamluki wa kikundi cha Wagner walikuwa wakiomba kwenda magharibi katika safari ya Warsaw ambayo ilianza kumsumbua. Lukashenko alidai kwamba Wagner wanadaiwa kutaka kulipiza kisasi Poland kwa vita vya Bakhmut ambapo vifaa vya nchi hiyo vilitumiwa. Kwingineko ni kwamba vikosi vya Ukraine vinapiga hatua katika juhudi za kulikomboa eneo lililoko karibu na mji unaodhibitiwa na Urusi wa Bakhmut, mashariki mwa Ukraine. Kwa ujumla, vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vinaendelea kuzunguka mji huo wa Bakhmut, na kwa sasa licha ya vyombo vya magharibi kudai kwamba vimekomboa eneo la kilomita 40 za mraba tangu vilipoanza operesheni yao ya kujibu mapambano zaidi ya wiki 10 zilizopita, kwa mujibu wa naibu waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Hanna Maliar, lakini kwa chunguzi tulizozifanya bado. Taarifa pia zimeeleza kwamba kuna mapigano makali katika majimbo ya Kharkiv na Luhansk na karibu na Kupiansk na Lyman. Aidha, naibu waziri huyo wa ulinzi wa Ukraine amethibitisha kwamba wanajeshi wa nchi hiyo pia wameshasogelea eneo la karibu la mto Dnipro katika jimbo la Kherson linalodhibitiwa na Urusi. Mapambano hayo yanaripotiwa katika wakati ambapo waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner yuko ziarani mjini Kiev alipowasili kwa ajili ya mazungumzo ya kisiasa na maafisa wa ngazi za juu wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.